إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وبعد، يقول جل وعلا: الحمد لله فاطر السماوات والأرض جاعل الملائكة رسلا أولي أجنحة مثنى وثلاث ورباع يزيد في الخلق ما يشاء إن الله على كل شيء قدير. Ndugu zangu katika imani, tumemhimidi Allah jalla jalaluhu, tumemtakia rehma na amani Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Almalaika, maudhui yetu, mata almalaikatu tad'u li, ni wakati gani malaika ananiombea? Au bil asah, ahwalun tad'u laka fiha almalaika, zile nyakati ambazo malaika anakuombea ama wanakuombea. Malaika Allah jalla jalaluhu anawasifu kwa kusema bal ibadun mukramun, ni waja waliotukuzwa. Malaika Allah jalla jalaluhu amewatukuza na akatuambia bal ibadun mukramun. Katika aya nyingine Allah anatueleza utukufu wa malaika asema la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun, hawamuasi Mwenyezi Mungu kwa amri zake na wanatenda wanavyoamrishwa. La ya'suna Allah ma amarahum, la ya'suna Allah fi amrihi, hawamuasi Mwenyezi Mungu katika amri zake. La yukhalifunahu fi amrihi, hawamkhalif kabisa Mwenyezi Mungu katika amri zake. La ya'suna Allah ma yu'marun, ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Hawa ndio malaika. Fabismillah nabda, tuanza sasa maudhui yetu, ahwalun tad'u laka fiha almalaika faakthir minha, zile nyakati ambazo malaika wanatuombea utakapozijua kathirisha kuwa wewe utazipata zile nyakati. Awala, nyakati ya kwanza ambapo malaika wanatuombea, inda wukufika fi safi alawwal bisalah, ni pale wewe unaposimama kunapokimiwa sala ukawa kwenye safu ya kwanza. Adalil, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala safi alawwal. Mtume wa Mwenyezi Mungu rehma na amani asema, hakika Allah na malaika wake wanastakia rahma safu za mwanzo. Hivyo ndugu yangu, jitahidi wakati wote, mubasharatan ba'da al-adhan, kimbia masjid uwahi safu ya kwanza, kwani katika safu ya kwanza kuwa na yakini kuwa malaika wanakuombea. Thaniyan, nyakati ya pili ambapo malaika wanatuombea wanakuombea, inda julusika fil masjidi ba'da al-intihai min as-salah, ni pale unapokaa msikitini baada ya sala, umeshapiga salamu, lete astaghfirullah mara tatu, sema allahumma anta salam wa minka salam tabarakta ya dhal jalali wal ikram allahumma inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatik. Leta subhanallah 33, alhamdulillah 33, Allahu akbar 33. Soma suratu, soma Ayatul Kursi kila ukichelewa baada ya kumaliza swala. Inda julusika fil masjid baada al-intihai min as-salah, usiwe na haraka baada ya swala unatoka msikitini. Kila ukibaki msikitini unaleta adhkar zako, basi jua kuwa malaika wanakuombea. Thalithan, inda iyadat marid, unapokwenda kumzuru mgonjwa, unapokwenda kumtembelea mgonjwa. An Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu an an-nabii sallallahu alayhi wasallam qala, Ali ibn Abi Talib radhi za Mwenyezi Mungu zimfikie atuambia kuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, ma min rajulin yaudu maridan mumsiya illa kharaja ma'ahu 70,000 malak yastaghfiruna lahu hatta yusbih wa kana lahu kharifun fil janna wa man atahu musbiha kharaja ma'ahu 70,000 malak yastaghfiruna lahu hatta yumsi wa kana lahu kharifun fil janna. Sayyidina Ali anatuambia kuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, mtu anapomtembelea ndugu yake Muislamu mgonjwa jioni, hutoka naye malaika 70,000. Unapotoka kwenda kumtembelea ndugu yako Muislamu jioni, malaika 70,000 wanakuwa na wewe, wanamwombea maghfira, msamaha kwa Allah mpaka asubuhi. Unapotoka jioni, malaika 70,000 wako na wewe, wanakuombea maghfira mpaka kupambauke, mpaka asubuhi. Na anapomtembelea asubuhi, hutoka naye malaika 70,000 wanamwombea mpaka jioni. Ukenda kumtembelea jioni, malaika 70,000 wako na wewe wanakuombea mpaka asubuhi. Na ukenda kumtembelea mgonjwa asubuhi, malaika 70,000 wanakuombea wewe mpaka jioni. Na atakuwa ana matunda ya peponi, atavuna matunda ya peponi. Wa kana lahu kharifun fil janna. Rabia, nyakati za nne ambazo malaika anakuombea, inda duaika li akhika bidhahri lghaib, unapomwombea ndugu yako Muislamu kwa ghaibu, kwa usiri. Abi Darda radhiyallahu anhu qal, sahabiyu jalil Abi Darda radhi za Mwenyezi Mungu zimfikie asema, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Mtume wa Mwenyezi Mungu rehma na amani zimfikie anasema, ma min abdin muslimin yad'u li akhihi bidhahri lghaib illa qala almalak walaka bimithli. Abu Darda radhi za Mwenyezi Mungu amesema kuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, mja yoyote Muislamu anapomuomba nduguye asiyekuwepo, unapomuombea ndugu yako kwa usiri ambaye huko naye hajui kuwa wewe ulikuwa ukimwombea, yad'u li akhihi bidhahri lghaib illa qala almalak, illa malaika humwambia walaka bimithli, nawe upate kama hivyo, nawe upate mfano wake. Unapomwombea ndugu yako kwa Mwenyezi Mungu amsahilishie, amghufirie, unalomuombea la kheri, basi jua malaika anaitikia, halafu anamuomba Mwenyezi Mungu huku akisema walaka bimithli, na wewe upate vivyo hivyo mfano wake. Katika nyakati, wakati ambapo malaika wanamuombea ama wanatuombea sisi dua inda ta'limi nnas alkhair, unapowaombea watu ama Wafundisha watu khairi, na hii ni bishara, ni bishara kubwa kwa muallimin, bishara kubwa kwa asatidha, bishara kubwa kwa wanaotoa khutba, bishara kubwa ambayo katika masajidi hutoa kalima. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, inna Allaha wa malaikatahu wa ahlu samawati wal aradin hatta namlata fi juhriha wa hatta alhut la yusalluna ala muallimi nnasi alkhair. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, Mwenyezi Mungu na malaika na watu wa mbinguni na ardhini, mpaka chungu katika shimo lake, mpaka samaki wanamwombea mwenye kuwafundisha watu mambo ya kheri. Pengine hujafikia daraja ya kufundisha watu mambo ya kheri, uchache wewe umekwenda kwenye darsa, umekwenda kwenye khutba, umemsikia sheikh, umemsikia ustadh, uchache wa ile kheri ambayo wewe umeipata, mweleze ndugu yako, mweleze ahli zako nyumbani. Katika nyakati ambazo malaika wanatuombea, inda naumika ala tahara, unapolala wewe ukiwa na tahara, ukiwa umetawadha. An Ibn Umar radhiyallahu anhuma, huyu ni mtoto wa Sayyidina Umar ibn al-Khattab, Abdullah ibn Umar, radhi za Mwenyezi Mungu ziwafikie wote. Anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala, Mtume wa Mwenyezi Mungu rehma na amani zimfikie amesema, man bata tahira bata fi shi'arihi malak fala yastayqid illa qala almalak allahumma ighfir li'abdika fulan fa innahu bata tahira. Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, anapolala mmoja wenu hali ya kuwa ametawadha. Sikiza vizuri ndugu yangu, anapolala mmoja wenu hali ya kuwa ametawadha, malaika mmoja huketi ubavu mwalipolala na kumwombea dua kila akigeuka usingizini. Kila ukigeuka ndugu yangu, malaika yule yukuombea, kwa sababu wewe ulichukua udhu kabla ya kwenda kulala. Kila ukigeuka usingizini, yule malaika husema Allahumma ighfir li'abdika fulani fa innahu bata tahira, ewe Mola msamehe mja wako, kwani amelala hali ya kuwa yuko katika tahara. Akhi alkarim, kwa wale ambao wanafunga, hatuko katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, wanaofunga Jumatatu na Alhamisi, baadhi yao anachukulia kuwa kula suhur si muhimu, yani kula daku. Inda tanawulika suhur, pale unapokula daku. Ibn Umar radhiyallahu anhuma, huyo huyo tuliyotangulia kumtaja mtoto Saidina Umar, radhi simfikie yeye na kwa babake, anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala, Mtume wa Mwenyezi Mungu rehma na amani zimfikie amesema, inna Allaha ta'ala wa malaikatahu yusalluna ala almutasahhirin, hakika Allah aliyetukuka na malaika wake wanawarehemu wenye kula daku. Hakika Allah na malaika wake wanawasalia wenye kula daku. Akhi alkarim, unapotia nia kuwa utafunga ayyam albid, Jumatatu, Alhamisi, inuka suhur, kula daku, sio kwa sababu pengine daku lile litakufanya usiwe na njaa ama usiwe na kiu, la, kwa sababu daku ni sunna. Katika ule wakati au nyakati ambazo malaika wanatuombea ni pale unapotoa kwa ajili ya Allah, unapotoa sadaka kwa ajili ya Allah. Abi Huraira radhiyallahu anhu qala anna nabiya sallallahu alayhi wasallam qala, Aba Huraira huyu sahabiyu jalil maruf, ni wachache ambaye hawamjui Abu Huraira.
Abu Huraira huyu aliposilimu, kuna masahaba ambao walipata tabu, kina Bilal na wengineo, wakateswa na matajiri zao ama wameteswa na watu wengine. Aba Huraira alipata tabu zaidi aliposilimu kutoka kwa mamake mwenyewe. Mamake Aba Huraira hakulikubalia lile jambo. Mwanangu mimi yufuata Muhammad, yuwashuhudia kuwa hakuna anayepasa kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah na kuwa Mtume Muhammad ndiyo Rasulullah. Vita vilikuwa vikubwa sana. Siku hiyo alikuwa yuwaje yuwalia, Mtume akamuona Aba Huraira yuwalia. Akija, malaka ya Aba Huraira, una nini? Amwambia Rasulullah, mimi mamangu kweli hakulifurahia hili jambo la mimi kusilimu, mimi kushuhudia kuwa wewe ni Rasulullah, lakini leo amenisikilizisha maneno mazito sana, nimeshindwa kustahimili, nimekuja na kuomba ya Rasulullah umuombee mamangu. Rasulullah akaomba akasema, Allahumma ahdi umma Aba Huraira. Aba Huraira akarudi. Akifika nyumbani, mamake tayari anajitayarisha kusilimu. Akiingia anampata mamake anajitia maji, anamwambia subiri hapo ulipo. Akitoka anamwambia Aba Huraira, ashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah. Aba Huraira ile furaha ilikuwa ni kubwa sana, akatoka tena sasa. Rasulullah yumuona yuwaje Aba Huraira, una nini Aba Huraira? Amwambia mara ya kwanza nilikuja kwa kilio kwa yale maneno aliyoniambia mamangu, sasa ninakuja na furaha, mamangu ashasilimu, ashashuhudia kuwa hakuna anayepasa kuabudiwa kwa haki illa Allah na kuwa wewe Muhammad Rasulullah. Katika wenye kutoa sadaka, Aba Huraira huyu atuambia kuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, anna nabiya sallallahu alayhi wasallam qala ma min yawmin yusbihu al-ibadu fihi illa malakani yanzilani fayaqulu ahaduhuma allahumma a'ti munfiqan khalafa wa yaqulu al-akhar allahumma a'ti mumsikan talafa. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema hakuna siku wanaopambazukiwa waja isipokuwa malaika wawili wanateremka. Mmoja wao anasema, ewe Mola mpe anayetoa badala, na mwingine anasema, ewe Mola mpe anayezuia hasara. Kila ukitoa jua kuwa kuna malaika anakuombea, na kila ukizuia jua kuwa kuna malaika naye pia anakuombea. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wal 'asri innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus salihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil karim wa nafa'ni wa iyyakum bima fihi min al ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wastaghfirullaha al-azim li wa lakum wa lisa'iril muslimin. Qulu jami'an astaghfirullah. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa usalli wa usallimu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin nabiyuna Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu katika imani, tumalizia na hadithi ambayo pia inatueleza zile nyakati, wakati ambapo malaika wanatuombea.
Inda ziyaratika akhun laka fillahi ta'ala, pale unapomtembelea ndugu yako Muislamu, lakini wamtembelea kwa ajili ya Allah jalla jalaluhu, unamtembelea kwa ajili ya Allah, sio kwa ajili ya maslaha yoyote. An nabii sallallahu alayhi wasallam anna rajulan zara akhan lahu fi qaryatin ukhra فأرصد الله له على مدرجته ملكا، فلما أتى عليه قال: أين تريد؟ قال: أريد أخا لي في هذه القرية. قال: هل لك عليه من نعمة تربها؟ قال: لا، غير أنني أحببته في الله عز وجل. قال: فإني رسول الله إليك بأن الله قد أحبك كما أحببته فيه. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, haraka tuifasiri hii hadithi tuliyoisoma. Mtu mmoja alimtembelea ndugu yake katika kijiji chengine. Mwenyezi Mungu akamtuma malaika kwa sura ya bin Adam, akamuuliza, aina turid, unaenda wapi? Akasema, nenda kumtembelea ndugu yangu katika kijiji hichi. Mimi nenda kumtembelea ndugu yangu katika kijiji hichi. Malaika akasema kwa njia ya kumuuliza, je, una neema unayotaraji kutoka kwake? Kuna jambo lolote wewe walihitaji la kilimwengu kutoka kwake? Akamwambia huyu mtu, akamjibu yule malaika, lakini malaika amekuja kwa sura za binadamu. Sasa huyu aliyetoka kwenda kumtembelea nduguye lillahi hakujua kuwa huyu ni malaika. Sasa anamjibu malaika kwa kumwambia, hamna neema yoyote isipokuwa nimempenda kwa ajili ya Allah, kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Sasa yule malaika akamjibu akamwambia, mimi ni mjumbe wa Mwenyezi Mungu, nimetumwa kwako. Jua Mwenyezi Mungu anakupenda kama unavyompenda ndugu yako. Bi anna Allah qad ahabbaka kama ahbabtahu fihi, Allah anakupa bishara, anakupenda kama wewe ulivyompenda huyu ndugu yako. Ndipo hapa kumbuka daima kumwambia ndugu yako, inni uhibbuka fillah. Na wewe unayeambiwa ndugu yako anapokuambia kuwa mimi nakupenda kwa ajili ya Allah, mwambie ahabbaka Allahu fima ahbabtani fihi. Yule malaika akamwambia, sasa mimi ni mjumbe wa Allah niliyotumwa kwako, nikupe bishara kwamba Allah anakupenda kama ulivyompenda kwa ajili yake. Mimi nimetumwa na Allah nikupe bishara kuwa Allah anakupenda wewe kama ulivyompenda huyo nduguye kwa ajili ya Allah. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabii ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Ya Allah, ya Aziz, ya Ghafur, ya Rahman, ya Dhal Jalali wal Ikram. Allahumma ighfir lilmu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat. Rabbana ighfir lana wa liwalidina warhamhum kama rabbawna sighara. Allahumma ighfir li jami'i mauta almuslimin, Allahumma ighfir lahum warhamhum waskinhum fil janna. Allahumma inna nas'aluka aljanna, Allahumma inna nas'aluka aljanna, Allahumma inna nas'aluka aljanna wama qarraba ilayha min qawlin wa amal. Ya Aziz, ya Allah, Allahumma ansur ikhwanana fi Gaza, Allahumma ansurhum ala aduwika wa aduwwihim ya rabbal alamin. Allahumma ishfi mardahum, ujbur kasrahum, irham mautahum ya rabbal alamin. Ibadallah, inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idukum la'allakum tadhakkarun. Fadhkuru Allaha al-'azima al-jalila yadhkurukum washkuruhu 'ala ni'amihi yazidkum wa la dhikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un.